Mkuu wa mkoa wa Mwanza John Mwongela amewataka wakulima mkoani humo kuwekeza kwenye kilimo cha biashara ili kuongeza upatikanaji wa malighafi kwa ajili ya viwanda vikiwemo vya kutengeneza bia. Mwongela ametoa wito huo jijini Mwanza wakati akizindua bia mpya ya Pilsner King inayotengenezwa na kampuni ya bia ya Serengeti.
Lakini sasa Serengeti wanachangia kwenye kuwafanya wakulima wetu walime kibiashara. Kilimo ni biashara sasa. Kwa wakati mrefu sana viwanda hivi vikubwa vya vinywaji haswa vya bia vimekuwa vikitumia kiasi kikubwa cha mazao yanayohitajika kutengenezea vinywaji kutoka nje ya nchi. Sasa kwa sasa kununua mazao kutoka ndani ya nchi, na sio kununua tu, kujihusisha katika kuhakikisha wakulima wetu wanapata uelewa mkubwa kwa kuzalisha mazao ambayo yanafikia viwango vinavyohitajika.
Masoko wa kampuni ya bia ya Serengeti na pamoja na meneja ubunifu wa kampuni hiyo Wankyo Mabere Marando wamesema kuwa kampuni hiyo inahitaji zaidi ya tani 10,000 za nafaka kwa ajili ya uzalishaji wa bia hiyo.
Wakulima wetu watafaidika kwa sababu bia hii inatengenezwa na mimea inatengenezwa hapa hapa na kuzalishwa hapa. Ndio maana inaitwa bia ya Kitanzania, inatengenezwa na mimea ya Kitanzania.
Ni maalum kwa ajili ya wakazi wa mikoa ya kanda ya Ziwa na bei yake ni shilingi 1,500. Waziri